Haleluya. Basi kwa sababu tunajifunza, twende tukaangalie kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 7. Tufungue wote ili tusome kwa pamoja. Wakorinto wa pili sura ya 12 na ule mstari wa 7. Tumefika wote? Tumefika? Anasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo kwa Roho kwa ngoja sasa. Mstari wa 7. Anasema hivi, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome na ule wa 25. 25 hiyo hiyo sura ya 12 25. Inasema ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo, andika kufaidiana katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kufaidiana katika Kristo Yesu. Kufaidiana katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kufaidiana katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe mno. Kufaidiana katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Si wote tumemaliza kuandika? Haya. Nini maana ya kufaidiana? Andika hivi, ni kusaidiana ili wote mpate faida. Ni kusaidiana ili wote mpate faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya kufaidiana ni kusaidiana ili wote mpate faida. Amen. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kufanya mambo kwa ajili ya manufaa yako na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa siku ya leo tunajifunza somo hili la kufaidiana katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Kufaidiana katika Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa hiyo nimesema kwa lugha nyingine unaweza ukasema tu kwamba tunapozungumzia kufaidiana tunazungumzia swala la kupata manufaa kwa ajili yako na watu wengine wanafaidika kwa yale ambayo unayafanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika, Mungu anapotuokoa huwa anaweka kitu chake ndani yetu. Mungu anapotuokoa huwa anaweka kitu chake ndani yetu. Kitu hicho ni Roho Mtakatifu.
Mungu anapotuokoa anaweka kitu chake ndani yetu. Kitu hicho ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila mwamini anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu huwa analeta kitu cha thamani kwenye maisha yako, anakiweka ndani yako ili kutengeneza hali ya kufanya faida kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuleta faida kwa nini? Kwa kanisa. Amen. Mungu anatupa roho mmoja, lakini kazi Mungu anatupa roho mmoja, lakini kazi anazozifanya kwa kila mmoja ni tofauti. Yaani kwa lugha nyingine unaweza kusema Mungu ni mmoja ila anafanya kazi nyingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12, tusome mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka au tuanzie wa 4 pale. Mungu ni mmoja ila vitu vyake ni vingi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi tusome sasa 12:4. Basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewa hapo kwamba Mungu anatupa kitu cha thamani ndani yetu ambacho kitu hicho ni Roho Mtakatifu. Roho sio wengi, Roho ni mmoja, sawa sawa, na anatenda kazi kwa wakati mmoja maeneo mengi sana. Niseme tu sio mengi, maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaabudu maeneo ambayo kuna sasa muda huu kuna watu wako wanaabudu sehemu nyingine, na Roho Mtakatifu yuko kule na yuko hapa na yuko maeneo yote. Amen. Na ndio sababu tunaona hapo Biblia inatuonyesha kwamba kuna tofauti ya kazi, lakini anayetenda kazi ni huyo huyo Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tuendelee. Mungu andika sasa. Mungu amekuokoa. Mungu amekuokoa ili uwe faida kwa watu wengine. Mungu amekuokoa wewe na mimi tuwe faida kwa watu wengine. Hajatuokoa kuwa hasara ndani ya kanisa, wala hajatuokoa kuwa hasara kwa jamii. Sisi huwa tuliokoka tunaleta faida maeneo yoyote ambayo tunaweza kwenda kuishi. Sisi huwa tunasababisha faida, sio hasara. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko pamoja. Kwa Mungu amekuokoa ili ulete faida kwenye maisha ya watu wengine. Maana yake wasiomjua Yesu wamjue kupitia wewe. Tuko pamoja? Amen. Na ndio maana kakutoa, na ndio maana katoa karama mbalimbali ili uweze kufanya kazi ya kusababisha watu wengine kupata faida. Amen. Na nataka tu nikwambie kwamba Mungu anaweza akamuondoa Roho Mtakatifu ndani yako, ukasema ukaanza kusema shetani ndo amemuondoa, kumbe Mungu kamchukua yeye mwenyewe kwa sababu amemweka ndani yako, anakaa ndani yako, haufanyi chochote cha kimungu, Mungu anaamua kumchukua. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko pamoja? Roho Mtakatifu anaweza kutoroka ndani yako ukabaki wewe kama wewe. Sawa sawa. Tuko vizuri hapo?
Anaweza akamuondoa kwa sababu amekupa, lakini haufanyi kazi juu ya hicho kitu Mungu amekupatia. Amen. Tumeelewa hapo? Yeye ni Mungu. Nilikuwa nimekosea kidogo hapo, lakini amenisaidia mchungaji wangu. Semeni amen. Tuko sambamba. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ana uwezo wa kuondoka, kwa sababu anapokuja ndani yako anakuja kwa ajili ya kusababisha faida ndani ya kanisa na ndani ya ulimwengu wote, si ndio? Katika ulimwengu wote. Kwa hiyo ana uwezo wa kukimbia kwa sababu wewe ameingia ndani yako akitaka wewe usababishe faida, umeshindwa kusababisha faida, na matokeo yake anaondoka, unabaki wewe kama ulivyo. Amen. Tukumbuke kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Semeni amen kama unanielewa. Amina sana. Haleluya. Kwa hiyo wewe unatakiwa kufanyika baraka ndani ya kanisa. Amina. Unatakiwa kufanyika baraka ndani ya kanisa. Usiwe baraa ndani ya kanisa, rafiki yangu. Uwe baraka ndani ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Uwe baraka ndani ya kanisa. Usiwe baraa ndani ya kanisa. Na ndiyo sababu Mungu kakuokoa ili kulijenga kanisa. Tuko pamoja? Mungu kakuokoa na ameweka hazina ndani yako ili apate faida kupitia wewe. Kumbe hata sisi Mungu katuweka ili kusababisha nini? Faida. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba watu wa Mungu tuelewe kwamba kuwepo kwako kanisani hapa ni uwepo wa Mungu, sawa? Yaani uwepo wako ndo uwepo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka, kwa sababu amekuweka hapa, anataka uwe faida kwa mwenzako, tuishi kwa kufaidiana. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu anahitaji tusababishe faida kwenye maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka faida kutoka kwetu, lakini pia sisi tunataka faida kutoka kwake. Sawa? Amina. Sisi tumekuja hapa kuabudu ili tupate nini? Faida. Lakini Mungu pia anahitaji apate faida kutoka kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ushirikiano wa sisi na Mungu umesababisha faida kwetu na faida kwake. Mungu anafurahi sana anapokuona unajishughulisha sana na kazi ya Mungu kwa ajili ya kuleta faida ndani ya kanisa. Amen. Inapendeza machoni pa Bwana wewe kama Mkristo kusababisha faida kwenye kanisa, ndani ya kanisa. Tuko pamoja? Usiwe hasara jamani ndani ya kanisa, uwe faida. Tuko pamoja watu wa Bwana? Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu amekuja ndani yako ili kusababisha faida kwenye maisha yako na ya watu wengine. Amen. Mungu amewekeza kwetu kitu cha thamani sana. Kwa kila mwamini Mungu amewekeza kitu cha thamani sana. Tunaposoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12, ukiisoma hiyo sura yote vizuri, utaona namna ambavyo Paulo anazungumza na kanisa la Wakorinto. Anawaelezea kwa habari ya karama za rohoni na anawafafanulia vizuri Hampati karama hizo kwa sababu ya faida yako wewe binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna watu tumepewa karama, lakini karama hizo hatuzitumii. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko pamoja? Sasa anapofafanua Paulo anaweka vizuri na anataja zile karama. Ukisoma vizuri pale utaona namna ambavyo anazitaja, anaweka vizuri, anawaambia ya kwamba anatoa mfano mzuri sana wa mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu ni mmoja, sawa, lakini una viungo vingi. Amen. Kila kiungo kina thamani kwenye mwili wako. Hakuna kiungo ambacho hakina thamani, labda tu kiharibike. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana vizuri? Sasa anachukulia mfano wa mwanadamu, anakuleta kwa kanisa, kwamba kanisa ni mwili wa nani? Wa Kristo. Amen. Sisi waamini wa Yesu Kristo ndo nini? Hivyo viungo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi ndo hivyo viungo. Kwa hiyo kiungo kinatakiwa kifanye kazi sana ili kuusababisha mwili ukae vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Na ndio sababu Mungu anapomuokoa mtu anamuwekea karama. Baada ya kuokoka kuna kitu Mungu anakupa. Sawa? Hautaweza kuhubiri, lakini utaweza kufanya kazi yoyote ndani ya kanisa. Hautaweza kudeki, ila kuna jambo ambalo una uwezo wa kulifanya. Amen. Mungu hajakuokoa ukae tu. Mungu amekuokoa ufanye chochote cha kimungu ambacho kitasababisha kanisa lijengwe. Tuko pamoja? Amen. Kanisa lijengwe, hili linajengwa na sisi wenyewe. Amina jamani. Na ndio maana anasema ametupa roho ili tufaidiane. Tukasema kufaidiana ni kusaidiana kwa ajili ya watu wote. Usipokee karama ya Mungu ukakaa umeitunza ndani yako. Utahesabiwa kuwa ni mwenye dhambi kama haufanyi chochote cha kimungu, na wakati Mungu kila siku anakusemesha, anakuambia fanya kitu hiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi jana wakati ananiambia utafundisha Majaliwa, si nilikataa? Kwani nimelala usingizi? Nilimtumia message saa 7. Nilishtuka usiku, mchungaji wetu kumbe huwa anachoka sana. Niliota kabisa, mimi niliona kabisa. Nilikuwa nimechenga jana kufundisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti naenda shule. Shule zenyewe zimeshaanza kufungwa. Kumbe kuchenga huko, kwani nilipata kwanza, nilikuja humo njiani kote kichwa hakieleweki. Nawaza nimefanya nini, nimefanya nini. Nikafika hapa. Yaani nimelala saa 6, saa 7 nikakurupushwa. Namuona mchungaji anatoka ndani na kabegi anataka kwenda, sijui alikuwa anaenda, anakuja hapa. Amechoka, yani kwa kweli anafanya analalamika tu, kachoka. Ha! Nilikamata simu chap pale pale, nikamtumia message. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Mungu anazungumza. Sawa. Amekupa kitu. Unajua mtu mpaka anasema kesho ufundishe bila kumuomba, sio jambo dogo, ni Mungu. Amen. Tuko pamoja. Yani mpaka mtu kakuona kwamba utasimama ufundishe, sio jambo dogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mimi nikataka kuruka kamba, nikaning'inizwa kama Yona. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nikakosa usingizi. Nilivyosema nitafanya, nililala vizuri mpaka asubuhi. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Yesu. Sasa kama Mungu ameweka kitu ndani yako alafu unaambiwa kufanya, hautaki kufanya. Ni vitu vingi ndani ya kanisa vya kuvifanya. So mpaka ufanye kitu kimoja. Na kitu ambacho kimekataa ndani yako, yani unakifanya hakiendi, acha, tafuta ambacho unakifanya kinafanyaje? Kinaenda. Amina. Kila mtu unajua amepewa kitu chake humu ndani.
Ila kuna wengine tumegawiwa tu kidogo kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mimi nataka niseme nawe, Mungu anataka aseme nawe ili somo siku ya leo. Mungu amekuokoa ili apate faida. Mungu amekuokoa ili apate faida. Ni mara ngapi umemtia hasara Mungu? Mara ngapi umemtia hasara Mungu? Na wakati ndani yako kuna kitu amekiweka cha thamani. Umepewa kitu, ni mara ngapi umekuwa ukipuuzia? Na Roho Mtakatifu anakusemesha, unavunga, unavunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Unavunga mpaka unavunga, matokeo yake Roho Mtakatifu anakuacha. Na kuna watu walishaachwa. Anatumia tu misisimko, alishaachwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya kuvunga. Mwingine anasema mimi hivyo siwezi. Siwezi hivyo. Kwani tunafanya kazi ya Mungu kwa ni sisi au ni Mungu? Jamani, tunafanya kazi kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kazi yoyote ya ndani ya kanisa. Tuko pamoja? Labda kama uko kinyume na Roho Mtakatifu, nataka nikwambie mtu yeyote mwenye Roho Mtakatifu, chochote cha kimungu kinapotokea mbele yake, lazima ana uwezo wa kukifanya, labda kama umepishana naye. Tuko pamoja? Yaani hata kama hujawahi kuhubiri, wakakupa kuhubiri, kama una Roho wa Mungu, maana anayenena sio mwanadamu, ni Mungu. Kama una Roho wa Mungu hautatetemeka wala hutapata taswisi yoyote, bali Mungu atakutia nguvu kufanya ile kazi ambayo umepewa. Amina. Una Roho Mtakatifu uogope kusimama mbele za watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi Mungu anatutaka tuelewe, kila mmoja apate kufanyeje? Kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anapaswa kuelewa kwamba Mungu hampi mtu karama kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Mungu hampi mtu karama kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe, bali anakupa karama za rohoni kwa ajili ya manufaa ya yeye mwenyewe. Hapo ndo tunachengana na Roho Mtakatifu. Unasema mimi nitasimama nihubiri nionekane kwamba na mimi ni mwenyewe. Hapo ndo unapishana naye. Ngoja nikadeki kanisa wanione mimi na mimi ni mwenyewe. Hapo ndo unapishana na nani? Na Roho Mtakatifu. Yeye kaja ndani yako, yeye ndiye atakayekuwa kiongozi wako. Mungu ndiye atakayekuwa kiongozi wako juu ya kazi zote ambazo unazifanya za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuelewe kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Sisi ni viungo ndani ya kanisa. Tunapaswa kuelewa kwamba kama kiungo unatakiwa kufanya bidii sana kusababisha kanisa linajengwa. Na ndio sababu anazungumza anasema tumepewa kwa ajili ya kufaidiana. Na pale 25 anazungumza kwamba tutunzane. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya Yesu tuko ndani ya mwili mmoja, tunakuwa kitu hiki kimoja. Kwa hiyo Mungu anatutaka tutunzane, tufaidiane. Unanena kwa lugha, nena na kwa ajili ya mtu mwingine. Unaomba sana, omba kwa ajili ya watu wengine ndani ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaimba, wasaidie na ambao unaimba nao ili waweze na wao kufikia viwango kama ulivyo navyo. Tuko pamoja watu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu ulichopewa na Mungu umepewa kwa ajili ya manufaa yake, sio kwa ajili ya manufaa yako wala sio kwa ajili ya manufaa ya mtu fulani. Tuko pamoja watu wa Yesu, kwamba tumepewa kwa ajili ya manufaa ya Yesu Kristo, kumfanyia kazi Bwana, kumfanyia kazi nani? Bwana. Vitu vyote vinavyoingia mikononi mwako sio vyako. Na ndio maana Paulo anazungumza, sio mimi ninayeishi bali Kristo ndiye anayeishi wapi? Ndani yangu. Hata pesa ulionayo ni mali ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo inabidi uelewe, nataka tu niwaeleze kwamba inatakiwa uelewe kwamba hata hayo maisha ulionayo sio ya kwako. Maana hata anasema kwenye Warumi pale, anazungumza anasema ya kwamba hakuna mtu aishie kwa nafsi yake wala afae kwa nafsi yake. Kama tukiishi tunaishi kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Na kama tukifa twafa kwa ajili ya Bwana. Kwa Mungu anawamiliki wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ujue kwamba kuishi kwako ni kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu Paulo analeta ujumbe huu kwa Wakorinto. Kwa sababu gani? Sababu ambayo ilisababisha mpaka anauleta huku ni kwa sababu kwanza kanisa lilianza kuishi sawa, yani mtu yumo kanisani lakini bado ana maisha ya kule duniani, anafanya vitu vya kule wapi? Ulimwenguni, dhambi, ananena kwa lugha lakini bado ni mzinifu, bado anafanya mambo yasiyofaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko pamoja. Lakini alikuja kuvunja yale manini, vile majigambo, kujiinua, kujiona mimi ni bora kuliko fulani. Na ndio sababu huko nyuma ukisoma wengine walianza kusema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa fulani. Lakini akaja kuambia sisi sote ni wa Yesu ambaye yeye ametubatiza kwa jina lake na amekufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tunajifunza nini kwa kanisa la leo? Tunatakiwa kuelewa kwamba Mungu anapotuita, akatuita, akatuweka mahali fulani kwa ajili ya kumtumikia, ametuita kwa ajili yake, sio kwa ajili ya wewe. Tuko pamoja? Kwa ajili yake. Mimi nilishasema kila kitu, unajua kila kitu ni cha, yani cha kwangu, lakini sio cha kwako, ni cha Bwana. Nilishasema hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila kitu ni cha nani? Cha Bwana, kwa sababu asilimia kubwa, maana vile vitu ambavyo nilivyokuwa navyo duniani vyote viliisha. Kwa vitu nilivyo navyo leo ni vya Mungu. Kwa nitaanzia wapi kujivuna na kujiona ni bora? Ninaanzia wapi kwanza, kwa njia gani? Ijapokuwa kuna wakati unajua kiburi kwa mwanadamu huwa kipo. Sawa sawa. Kuna wakati unaweza ukajiona sasa mimi ndo bouncer, lakini hamna lolote, kwa sababu kila ambacho ninacho hapa ni Bwana. Na hata hivyo wengine wanaweza wakawa wanaona hapa, unajua kila kitu ambacho, yani kila nilicho nacho nimekipata kwa nani? Kwa Bwana. Sasa kuna mtu anapata, anajikuta amesahau, anasahau kwamba, yani mtu kabisa anajikuta amesahau kwamba ana Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha, anafanya nini, anafanya huduma, anajikuta anasahau, anaanza kuwadharau wale waliomwanzishia huduma yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Anawapiga mateke. Mimi ninasema hivi, niko mbele ya madhabahu. Siku ambayo nitawaasi hawa lazima nife. Mseme amen. Lazima nikufe. Nasema kwa uchungu. Amina. Kuna wakati nilikuwa nazungumza maneno magumu sana, kwa sababu wazazi walionizaa, yani naweza nikasema wamepitwa. Tuko pamoja? Wamepitwa. Sisemi kwamba wao na wadharau, na waheshimu kama wazazi wangu walionizaa, lakini ukweli ni kwamba inafikia hatua natafuta namna ya kuwalipa watu hawa, nashindwa. Kwa hiyo inanibidi nikisema niende nikatafute pesa, nitafanyaje? Nitajikuta nimekosa ibada. Lakini hapo pia naanza kugombana na nani? Na Mungu tena. Sasa kitu ambacho ninaona sasa, kwa sababu siwezi kutoka, siwezi kufanya chochote, inanibidi nichukue muda wa kuwaombea. Amina. Kuna siku wakati ninaomba, yani siku mchungaji anaugua, ameugua sana, kipindi kile anapelekwa hospitali. Nikasema yani kuliko afe yeye nianze mimi, kwa sababu akifa nimeisha. Amen. Wewe huwezi ukaomba maombi ya namna hiyo, kwa sababu unajipendekeza wewe mwenyewe, maisha yako mwenyewe. Lakini mimi ninatambua usamani Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi huwa sio mwongeaji sana, yani kutoa shukurani sana, yani nashindwaga hicho kitu. Naweza nisikushukuru, lakini ndani ya moyo kuna chemichemi zinafanya kazi. Na ni mgumu sana kumsema mtu ambaye amenisaidia. Na inaumiza sana mtu yuko kanisani, sijui umeshindwa kazi, unaanza kumsema mtu hata kama amekukosea. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kwa hiyo inafikia hatua ninaanza kumtafakari huyu Roho Mtakatifu, nashindwa namna ya kumwelezea, ila ninachomwahidi nitamtumikia. Na mimi babangu ni kuahidi tu, mimi na wewe basi tuko pamoja. Sawa sawa. Hata wangekuja sijui anakuja anabadilisha mwezi anaufanya kuwa jua, au anakuja anabadilisha jua kuwa mwezi, hata ning'oa. Na wewe uniombee sasa ili mambo yakae vizuri. Na ninahakikisha, tutahakikisha mpaka kanisa la hapa Nyasaka linasimama imara kwa pamoja. Tutahakikisha mambo yanabadilika kwa uweza wa Yesu Kristo aliye hai. Wanaosema haiwezekani wataona namna ambavyo tutakuwa tunapaa kwa uweza wa Bwana wa majeshi aliye hai. Wanaotamka mabaya wataona namna ambavyo tutainuka, kwa sababu aliye upande wetu ni mkubwa kuliko aliye upande wao. Na ndiyo sababu nasimama nasema, na ndiyo sababu nasimama nasema ya kwamba Mungu wangu ni Mungu wa ajabu mno. Mungu wa mchungaji wangu ni Mungu wa ajabu mno. Nalikuja nikiwa bule, Mungu ameanza kutengeneza njia pasipo na njia. Kulikuwa hakuna njia kabisa. Kwa namna ambavyo nilikuwa na tafakari ilikuwa haiwezekani, lakini ashukuriwe Roho Mtakatifu ambaye ameweka kitu cha tofauti ndani yangu, akanibadilishia mfumo. Na ndio sababu nasema lazima nimwombee mchungaji wangu na wote ambao wamekuwa wakisimama na huduma yangu, wazee wa kanisa na mashemasi na wote ambao wamekuwa wakiniombea vyema. Lakini natamka tena nasema hivi, hata wewe unayeniombea vibaya ninakuombea tu, Mungu akuinue. Lakini huwezi ukaniua kwa sababu niko ndani ya mwamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Hunigusi, labda nisifanye dhambi. Amen. Hapa hawapo, wako kule mtandaoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Amina. Huwezi ukamgusa mtu aliyeokoka kizembe. Kwa naomba uelewe. Amen. Kila mmoja aelewe. Mungu alichoweka ndani yako anataka faida. Anataka faida. Amina. Sasa nikaangalia kwa namna ambavyo inaonekana kibiblia kwamba kitu ambacho kinaweza kikasababisha tuwe watu wa kufaidiana, nikaona kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinaitwa upendo. Sawa sawa. Hiki ni kitu ambacho kina uwezo wa kusababisha sisi tuweze kuwa na ile hali ya kusaidiana. Na kama kanisa tukipoteza upendo, tunarudi kwenye chuki. Matokeo yake ni ile migawanyiko ambayo inaendelea na kuanza kutangazana na kuanza kusemana vibaya. Lakini kama tukipendana, tutatengeneza hali ya kila mmoja kumsaidia mwenzake, kwa sababu atakuja mtu mmoja atasema mimi nimepungukiwa viatu, utamsaidia viatu. Kwa hiyo tunasaidiana kiroho, tunasaidiana na kimwili pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Nikaona kwamba upendo ni kitu cha msingi sana, na leo nataka nizungumze. Bwana akusemeshe kuhusu swala hili. Upendo. Upendo. Upendo wa kimungu. Unajua kuna aina nyingi za upendo. Kuna mtu anakupenda ili apate kitu kwako, lakini kuna ule upendo ambao unampenda mtu bila sababu. Upendo huu ni wa kimungu. Yaani ijapokuwa ananipiga, ijapokuwa ananigombeza, ijapokuwa ananisema vibaya, bado mimi naendelea kufanyaje? Kumpenda. Huu ndio upendo wa kimungu unaohitajika. Katika Wakorinto wa kwanza 13 pale ukianzia mstari wa kwanza utaona namna anavyozungumza kuhusu upendo. Kama kanisa tukirejea kwenye upendo, tutatengeneza kitu kikubwa sana ambacho sicho cha kawaida. Tutaondoa machuki, masenkenyo, migawanyiko, wivu na mambo kama haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Mstari wa kwanza anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Amen. Mstari wa 3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue kwa moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hainifaidi nini? Kitu. Kumbe li mtu ambalo halina upendo linaweza likakupa vitu, sawa? Yaani anaweza akakupa vitu kama kawaida, akakusaidia, sawa? Mpaka akajitoa na kafara, akajiunguza kwa moto, kumbe hakupendi. Hapa ndo nikajikuta najiuliza sana, kumbe unaweza ukawa unaishi na mtu anasema anakupenda sana, kumbe hakupendi, ila anaishi kinafiki mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa anafafanua vizuri kwa sababu aliletewa taarifa Paulo habari za wale lile kanisa, watu wanaonekana kwa nje wana upendo, kumbe ndani yao sivyo wanavyovifanya. Wanaabudu lakini ibada zao si za upendo. Wanatoa sadaka, hawatoi sadaka za upendo mbele za Mungu. Wanafanya vitu vikubwa ila sio vya upendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie jirani yako, toa, fanya kazi ya Mungu kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanafanya vitu vikubwa lakini hawavifanyi kwa upendo. Ni kusukumwa. Ukiambiwa kutoa unasukumwa. Sasa vitu kama hivyo tunaona kwamba ni kama shaba iliayo inavuma na upatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani huna lolote wewe ambaye unamwabudu Mungu kwa kusukumwa, unatoa sadaka kwa kusukumwa, unafanya kila kitu kwa kusukumwa, unafanya kila jambo kwa kusukumwa, huna faida wewe yoyote. Na nakwambia hivi, kama hutaki, yani huwezi kubadilika kutoka kwenye hali hiyo, unaweza kusababisha kuwa ndani ya Kristo, kumbe wewe ni hasara tu, hauna faida yoyote. Amen. Upendo. Jamani, tupendane watu wa Kristo. Tupendane. Acha tuachane na upendo wa kuongea tu. Upendo wa kupaka yani kutoa. Upendo una ishara, unatoa, unafanya vitu kama. Sasa ili tuweze kufaidiana, yani tusaidiane na kila mmoja, unajua ili kila mmoja aweze kuona mwenzake, yani anafurahia. Unajua kuna ile mtu mtu anapokuwa anafanikiwa anakuwa anafurahi, ila kuna mtu ukifanikiwa anakuangalia kijicho kijicho, yani lingekufa nikachukua nafasi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Yani anakutazama hakumalizi, sema yani akiondoka huyo mimi ndo nashika ile nafasi. Wako watu wa namna hiyo, yani akitoka tu mimi ndo nafasi ni ya kwangu, kwani kuna mwingine ambaye anaweza akashika nafasi yake? Si mimi, mimi ndo mwenyekiti msaidizi wake, mimi ndo katibu wake. Kwa akitoka tuna recover pale, alafu tunaanza kupiga mwendo, na mwendo hauupigi bali unaishia njiani tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mkristo au mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa na nini? Na upendo wa kweli. Sawa? Achana na ule upendo wa uongo uongo, upendo wa nini? Wa kweli. Yaani hata kama asiponirudishia mimi nitampenda tu. Hata kama yani vyovyote vile. Nataka nikwambie kama tukiwa hivyo kanisa tutafanya mambo makubwa yasiyokuwa ya kawaida. Semeni amen. Kama tutakuwa na upendo wa kimungu ndani ya kanisa hili, tutafanya mambo makubwa zaidi ya haya ambayo tunayafanya. Hatusemi kwamba hatufanyi, tunafanya. Lakini kama tutakuwa na upendo zaidi, tutajikuta tumekuwa watu wakubwa zaidi. Amen. Wakati Yesu anamalizia malizia hotuba, walimuuliza ni amri zipi zilizo kubwa, ni amri ipi iliyo kubwa kuliko zote? Akataja mambo mawili. Jambo la kwanza anataja kwanza, umpende Bwana Mungu Wako. Baada ya hapo, pende jirani yako kama nafsi yako. Amen, haleluya. Mimi natumiaga falsafa hii. Kuna mtu anasema yeye anapenda watu, anampenda Mungu tu, alafu wengine hawapendi. Sawa sawa, wewe ni muongo. Tuko pamoja? Ukisema unampenda Mungu usiyemuona, utasemaje unampenda Mungu usiyemuona wakati jirani yako, ndugu yako unamchukia? Si uongo huo? Uongo kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia unapowapenda watu inategemea namna ambavyo unampenda Mungu. Huwezi ukasema unanipenda halafu unamchukia Mungu. Tena wewe sitaki hata kukuona. Humpendi Mungu, eti tunataka tuwe marafiki. Toka kabisa karibu yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani huwezi ukasema nampenda na unanipenda halafu Mungu wangu humtaki. Toka, sikutaki. Sitaki hata kama umenizaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Amina. Mimi kabisa naongea. Sitaki kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa utakuwa ni unafiki, unampenda mwanadamu, Mungu haumtaki. Haya, unampenda Mungu, alafu wale watu haupendi. Yaani Mungu alileta pendo duniani, akatumiminishia. Unapojazwa Roho Mtakatifu, shauku yako inakuwa ni kuwapenda wote, na ndio sababu anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na Masadukayo hamuingii. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko la kwenye upendo pale, andika Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka 39. Yesu pale anapozungumza habari ya upendo. Mathayo sura ya 22 mstari wa 37 hadi 39. Pale ndo anazungumzia swala hilo. Utasoma kwa muda wako habari ya kumpenda Bwana Mungu wako. Lakini ukisoma pia Kumbukumbu la Torati sura ya 5 utaona sura ya 5, si ndio? Utaona pale anazungumzia swala la kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Mpende Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Sasa leo nakwambia nini? Mungu anataka akwambie nini? Kama haki zetu hazitazidi haki za mataifa, haki za Mafarisayo, hatuingii. Tutakuwa tunahubiri tu habari za Mungu, za ufalme wa Mungu, kama sisi haki zetu haziwazidi wao. Matendo yetu yanafanana na wao, tena saa nyingine yanazidi na wao, tunataka kuwazidi. Biblia inatuambia hatuingii. Ukisoma Mathayo 5:20 anasema hivyo kwamba nawaambia haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na Masadukayo hatuingii. Bwana Yesu atusaidie sana.